Baraka Yanga inakuwaje mzee wangu?
Safi kama kawaida kabisa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda alhamdulillah. Waislamu wanasema, Wakristo wanasema Mungu ni mwema.
Bwana Baraka, kipindi mtani wako anaendelea kuliheshimisha taifa pale visiwani Zanzibar. Wao kuwepo, ulikuwa na mechi yako ya Yanga dhidi ya Fountain Gate bila shaka. Sasa baada ya kituo cha visiwani Zanzibar, sasa wamehamia South, mechi ya marudiano kwenda kukiwasha. Unafikiri utakuwa ni mchezo wa design gani? Watatoboa?
Kwanza tuanze kwa kusema mtani wangu akiwa analiheshimisha taifa, huko ni kunikosea Young Africans, kwa sababu huwezi kuliheshimisha taifa huku umekabidhiwa kiwanja kipya kizuri, mandhari nzuri, hali ya hewa nzuri, unaenda ukiwa nyumbani kwako unaenda kupata goli moja. Watu wanakosa magoli ovyo ovyo, magoli ya ajabu, yani magoli mepesi ambayo hata Zuchu anaweza akafunga. Sawa, mtu anakosa ambayo hata Zuchu anaweza akafunga. Wewe leo hii unakosa kufunga goli kama lile. Leo unasema tunaliheshimisha taifa, kiukweli hapo mnakosea. Kingine mechi yao ya marudiano dhidi ya Stellenbosch, sisi tunategemea, watu wa mpira tunategemea kuona mechi nzuri ambayo Simba atakuwa anahitaji kupata alama kwa ajili ya kuvuka kwenda hatua ya fainali, lakini pia Stellenbosch atahitaji kupata alama kwa ajili ya kuvuka kwenda hatua ya fainali. Lakini mpaka hapo sasa Simba alitumia uwanja wake wa nyumbani akapata goli moja, lakini sasa ni zamu ya Stellenbosch kutumia ardhi yake ya nyumbani. Hatujui atakuwa amejipangaje. Sawa, huku watu walipaka mafuta, watu waliita mashehe, watu waliombewa, kulikuwa na mambo mengi, lakini likapatikana goli moja na kwenye ardhi ya nyumbani.
Mambo ni mengi.
Lakini tusisahau kwamba sasa wanaenda kucheza ugenini, ambapo mtu anakuwa yupo nyumbani kwake, hajapaka mafuta, hajacheza mapiano, sawa, hajaenda kutambika kwa Nelson Mandela, sawa, hajaenda kutambika kwa Lucky Dube, si umeelewa? Kwa hiyo tunaona ni mechi ambayo kiukweli inaenda kuwa ngumu, lakini mimi niseme tunawaachia mechi yao. Sisi hatuna utaratibu wa kucheza mechi zao wala kudili nazo, kwa sababu kwa sasa tunasimama kama taifa. Tuwaache waendelee kucheza kuwakilisha taifa, lakini wajue standard ya nchi ni kufika hatua ya fainali. Young Africans tumefika fainali, ilibidi tubebe ubingwa ule, lakini tukafanyiwa hujuma za wazi, ndio maana tukashindwa kubeba ubingwa ule. Sasa kwa sababu tayari tumesha set standard, homework iliyokuwepo kwa vijana wanaochipukia chipukia ni kuhakikisha wanafika katika hatua ambayo tumeseti sisi mabrother zao. Kwa hiyo kila laheri, ikiwapendeza basi wafikie pale tulipofika sisi, lakini kama mpira utashindwa kuwakosea heshima na kuwaonesha uhalisia wa kabumbu ni nini, basi mtu anaweza akarudi hapa mnyonge.
Pia wanatoboa hii mechi, hakuna cha kuwazuia.
Ni matarajio ya kila timu kupata ushindi na kuenda katika hatua nyingine, ni matarajio ya kila timu, lakini una kikosi kinachoweza kufanya ukapata matokeo hayo?
Hawana kikosi hao.
Bado anajenga timu, bado ana kikosi cha kawaida sana. Yaani kikosi cha ndugu yangu mtani sikioni kikiwa na tofauti kabisa na kikosi cha Tabora. Ni kwa sababu tu Tabora wanaitwa Tabora, sio Simba. Lakini Tabora ukimweka na Simba kiukweli wanafanana karibu kila kitu.
Quality nini wanafanana?
Kuanzia quality na vitu vingine wanafanana kabisa. Huo ni uhalisia. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa jina la Simba ambao ndio unaifanya ifananishwe na Young Africans, lakini kiukweli kwa standard ambayo ameset Young Africans, kwa uwekezaji aliofanya Young Africans, kwa ubora wa viongozi wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans, influencers wa Young Africans ambao wanafanya kazi kubwa sana kwa sasa hivi, unaona kuna tofauti kubwa kati ya Yanga na vilabu vingine, ila hilo wachambuzi wenu hawawezi kulisema waziwazi, ila uhalisia unaonekana. Quality aliyokuwa nayo Young Africans ni quality ya tofauti kabisa na vilabu vingine vyote vilipokuwepo hapa Tanzania na hata East Africa kwa ujumla.
Quality ya Yanga.
Huo ni uhalisia. Nikikutajia baadhi tu ya wachezaji ambao wapo Young Africans, huwezi kuwapata sehemu yoyote ile katika kilabu chochote hapa Tanzania. Kwa unaona kabisa kwamba Young Africans wako serious katika kikosi chao, lakini pia aina ya uongozi Young Africans waliokuwa nao unaona ni tofauti kabisa na uongozi wa vilabu vingine vyote vilivyokuwepo hapa Tanzania na East Africa.
Yanga wanaongozwa na Engineer Hersi Said, sawa, kiongozi ambaye karibu kila mtu, kila taasisi, kila jumuiya ingetamani kuongozwa na yeye. Ni mtu kweli kweli, ni mwamba kweli kweli, ni mtu wa mpira, ni mtu mwenye mapenzi, anamsikiliza kila mtu na kujali maono yake. Pia tunashuhudia uwekezaji wa Young Africans sio wa maneno maneno, tunashuhudia vitendo vikitawala zaidi kuliko maneno. GSM haongei. Tumemshuhudia sijui nani Ruti hapa kamwaga maneno kibao. Tunamshuhudia ndugu yangu Mwarabu wa Singida, Mwindi wa Singida akiwa ameongea maneno kibao. Lakini ukija uwanjani unaiona Simba ambayo inasuasua katika usajili, inasajili wachezaji 10 10, wanaotiki wachezaji wawili. Umeona dirisha la kubwa wamesajili wachezaji zaidi ya 8, lakini amekuja kuika mchezaji aliyesajiliwa dirisha dogo. Unaona kiasi gani hawana management nzuri, scouting nzuri na pia uongozi ambao uko timamu. Tumeshuhudia pia tukiona engo ya habari ya Young Africans ikiwa bora kabisa chini ya mwamba kabisa ambaye leo na mtunuku jina rasmi namuita Traore wa habari za Jangwani, Ali Shaban Kamwe.
Anaitwa
Ni Traore wa habari za Jangwani. Yule ni mtu kweli kweli, ni mwamba. Vita anayopokea Ali Shaban Kamwe, angefanikiwa kupokea mtu mwingine yoyote au msemaji mwingine yoyote, angekuwa kashakwisha kuacha kazi ya usemaji. Lakini tunamshuhudia ndugu yetu Ali Kamwe akipambana, akijaribu kuonesha kwamba mimi nipo kwa ajili ya Wanayanga, mimi nipo kwa ajili ya kuisemea Wanayanga. Hakuna aliyenileta hapa, hakuna aliyenisomesha, hakuna aliyenipa tonge lake au kunichangia chochote kufika hapa. Ila Wanayanga waliniona kupitia nguvu za wazazi wangu, wakaamini kipaji changu, leo hii lazima niwatendee haki. Kwa hiyo mimi namuita na kila sababu za kuitwa Traore. Unamjua Ibrahim Traore? Rais wa Burkina Faso, amekuwa gumzo sana. Mtu mwenye misimamo mikali.
Zikiu.
Ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na wananchi wake. Kwa hiyo tunayaona mapenzi ya dhati kwa Ali Kamwe juu ya wananchi, tunaona mapenzi ya dhati ya Ali Kamwe juu ya logo ya Young Africans, tunaona mapenzi ya dhati ya Ali Kamwe juu ya jamii inayomzunguka. Anajaribu kupambana kweli kweli, vita yake ni kubwa. Lakini pia isitoshe tunaona katika hiyo hiyo tasnia ya habari Young Africans, mimi nakwambia hivi, picha utakazopigwa sawa na wapiga picha wa Young Africans hutoipata kokote pale zaidi ya Real Madrid. Ni uwekezaji. Juzi Mheshimiwa Makamu wa Rais Arafat amenunua kamera ya shilingi milioni 65. Kamera. Ndio maana zile picha mnazoziona Young Africans wanapiga au mnaziona clear quality kubwa, engo zinazingatiwa, ni ubora wa uwekezaji wanaofanya Young Africans. Kwa hiyo sisi tumewaacha mbali kwenye engo nyingi, ukiachilia nje ya uwanja. Yanga sio wa kufananishwa na hawa mbugila mbugila wengine.
Na nani?
Mbugila mbugila wapo wengi tu, mbugila mbugila wanajulikana. Mbugila mbugila tunaona watu wanavaa nguo za waganga, wale ni mbugila mbugila. Rangi za kiganga, rangi za kichawi, hao ni mbugila mbugila. Tunashuhudia watu wanavaa rangi za ajabu ajabu, sijui mabuluu, sijui manini, mbugila mbugila hao wote. Yani katika nchi, unapozungumzia mpira wa Tanzania, unapozungumzia mpira wa East Africa, unaizungumzia Young Africans. Kwa hiyo katika engo hiyo nikikwambia tumewaacha watu mbali sana, inabidi muelewe. Yani ukiichukua Young Africans unaiweka mawinguni, ukiwachukua hawa mbugila mbugila basi unawaona kabisa wapo huku katika underground, sisi tupo kwenye arshi huko.
Acha wewe. Lakini hao Mbugira Mbugira wanakuambia kwamba wao wapo mbali kwa maana ya kuendelea kuheshimisha taifa, nyie mpo chini huko.
Wanakwambia masikini akipata matako uliambwata, sio? Maana yake nini? Sisi tumefika hatua ya fainali, mama amevaa medali hapa, kafurahi kweli kweli. Mama alivaa medali Young Africans zaidi ya wiki nzima. Sawa, Traore alimpelekea kule mama na Engineer Hersi Said jemedali kabisa. Alivaa zaidi ya wiki nzima kama sio mwezi. Mama kokote anapoenda yuko na medali ya Young Africans ya CAF. Sasa wewe leo hii unafika hatua ya nusu fainali na bado hujamaliza mkondo wa pili, unajaribu kupiga makelele, kelele kelele nyingi. Mimi naona ni uongo. Kwanza wametia aibu taifa. Niulize kwa nini?
Nini?
Young Africans tumeenda South Africa. Tuliondoka na ndege kubwa ya Mama Samia Suluhu Hassan alitupatia, ambayo tulijaza benchi la ufundi, Viongozi wa juu kabisa wa Young Africans, wachezaji, lakini kulikuwa na nafasi zaidi ya 30 kwa ajili ya mashabiki.